Mimi natoka kijiji cha Igodivaha, Njombe.
Igodivaha. Tuambie baba.
Yes.
Jina lako unaitwa?
Mimi naitwa Gideon Mtewa.
And what is your name?
Unaitwa Gideon Mtewa.
Ndiyo.
Yote yanawezekana ukiwa na imani. Kikubwa ni kukuza viwango vya imani ili Mungu azidi kukutendea zaidi. Ni muda wa ushuhuda sasa. Nipo na baba, yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu ameweza kutenda nini kwenye familia yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ushuhuda niliokuja nao hapa ni kwa ajili ya binti yangu ambaye anaitwa Violet Mtewa, yuko Dar es Salaam. Alikuwa na tatizo la pumu kwa muda wa miaka isiyopungua 3.
Miaka 3.
Ndiyo.
Na ulijuaje kwamba na ugonjwa wa pumu?
Tatizo lilimwanza bado akiwa mdogo, lakini lilikuja kuzidi baadaye baada ya kuwa mtu mzima katika shughuli za hapa na pale.
Okay, Zilikuwa ni dalili gani ambazo mlikuwa mnaona zinamtokea?
Kipindi kile ilikuwa akikaa sehemu yenye moshi alikuwa anabanwa na kuta hawezi kuhema. Sasa alivyoenda Dar es Salaam huko na kazi anazofanya ndio ikawa too much kwa kweli. Yaani ikawa akikutwa muda mwingine anaanguka tu njiani, wanamuokota Wasamaria wema, wanachukua simu yake wanapiga kwa watu wa majirani, wanakuja kumchukua. Kiukweli ilileta shida, ilikuwa haiwezi kupita mwezi mmoja kwa mwezi, labda mara mbili au mara tatu, lazima lile jambo limkute.
Sasa baba, huyu mtoto ulipeleka kwenye matibabu au kupeleka?
Your child for treatment?
Kiukweli nimehangaika naye sana na amepita katika sehemu za maombi mbalimbali ikashindikana. Ndipo nikainua simu nikamwambia binti yangu rudi.
Ndio. Uliinua simu mwenyewe kama baba?
Ndio.
Then he took his phone
Ukamvuta kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
and then he called his daughter
Ukamwambia binti yangu rudi.
Ndio.
and told her to be back.
Akarudi.
Akarudi.
Aliporudi
Pasaka ile tukaondoka tukafika hapa
That Easter, they came
sasa
ibada.
here.
naomba unisikilize.
Ndio.
Binti yako hakuwa mbishi kusema baba maombezi nimeshafanyiwa sana.
Hapana.
Did you agree to come?
Sema baba wa muhimu.
Say father is very important.
Naomba sema baba ni wa muhimu.
Say your father is very important.
Baada ya hapo tulipoombewa hapa, akatamkia kwamba ugonjwa wako umekwisha,
Then he said,
Akaambiwa
usiache ibada.
then he was told to not stop coming to the service.
mwambie jirani yako usiache ibada. Mwambie tena usiache ibada.
Tell your neighbor do not stop coming to the service.
Unajua shetani ili amwataki mtu, kwanza anaangalia walioacha ibada.
You know, for an enemy to attack a person, the first he looks those who are not going to church.
Na ndio maana Biblia inasema amemwacha Bwana, twendeni tukamkamata.
That's what the Bible says. He has left God. Let us go and capture him.
Hawezi kukukamata wewe ukiwa na Bwana.
He cannot capture you if you have God inside you.
Kwa hiyo shetani yeye kazi yake huwa anavizia.
The work of the enemy is to hunt.
Akiona umemwacha Bwana anakuvizia.
When he sees that you have left God, he comes after you.
Ni kazi gani sasa hiyo ambayo ilikuwa inamletea pia madhara muda mwingine?
Napikia watalii.
Sawa, mambo ya hoteli. Baada ya kipindi chote hicho miaka 3.
Kwa hiyo nilivyoona kwamba kule anaombewa haponi, nikamwambia binti yangu naomba urudi. Alipofika nikamwambia binti, naomba kama uko tayari, hilo tatizo tumelichoka sasa, twende Makambako Forward in Faith. Mimi ilikuwa ni mara yangu ya pili kuja hapa, akakubali. Kwa hiyo ile siku ya Pasaka tuliondoka asubuhi kule tukajihimu hapa, tukaja tukafanya ibada kama kawaida. Ifika ile maombezi ya mtu mmoja mmoja, basi akawa ameombewa.
Semaje sasa hivi?
Kiukweli amefurahi sana, na juzi nilipomshirikisha kwamba bibi yako amesema kwa kuwa wewe ulipona kwa Mkane na yeye nipeleke.
Her mother did not come here to testify. So when I told her,
Baada ya kumweleza binti kama namleta bibi yake aje apate uponyaji, akasema baba, mimi kwa kuwa sadaka nilishatuma, nitaangalia nitakavyorudi, lakini nakutumia hela ya maji 10,000.
after I told my daughter that I'm bringing their grandmother, because I already sent the Thanksgiving, but I'm telling you,
Na mimi moyoni nikasema siwezi kunywa maji mimi, nije nimshukuru Mungu na kidogo apate aliyemwomba.
the amount of money.
Piga, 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 piga. Hallelujah. Amen. Iri mugati mwa Yesu
Ndikwinoma,
ndikwinoma.
Ili mugati mwa Yesu ndikwinoma, ndikwinoma. Ili mugati mwa Yesu
Ndikwinoma, ndikwinoma. Ili mugati mwa Yesu ndikwinoma, ndikwinoma.
Na yube baba wingile
Winome, winome. Na yube dada wingile. Winome, winome. Na yube kaka wingile. Winome, winome. Na yube kaka wingile. Winome, winome. Ili mugati mwa Yesu ndikwinoma, ndikwinoma.
Nili mugati mwa Yesu tikwinoma. Amen. Asante sana baba.
Binti yangu kwa kweli amepona, namshukuru sana Mungu.
Hongera.
Asante sana.
Unamwambiaje mzazi mwingine ambaye watoto labda wana changamoto lakini hajawahi kuwaza kuwashughulikia, ni zaidi zaidi anakata tamaa na kuona kama watoto wameshindikana? Unamwambia nini?
Kiukweli nawaambia wazazi wenzangu wasifike mahali wakasikiliza maneno ya watu, kwa sababu huko tuliko huko wanaongea mambo mabaya sana juu ya huduma kama hizi, lakini mimi huwa wananichukia. Nawaambiaga mimi nishaenda pale kama mara mbili, sijawahi daiwa hela ya maombi, na nimempeleka binti yangu amepona pale, sikutoa hela ya maombi zaidi ya sadaka ya kawaida. Kwa hivyo nawaambia waamini tu kwamba mahali hapa uwepo wa Mungu upo, na wakija kiukweli watapokea uponyaji. Ndio.
Asante sana, nikushukuru.
Amina, asante, ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Asante.